Assalamu alaikum mtazamaji wa Abuu Jdawi Online TV, bila shaka hujambo na karibu. Bana, mimi naitwa Hassan Yusuf. Kupitia Abuu Jdawi Online TV leo nataka nikusogezee moja ya taarifa ambayo iko trending sana duniani kote, hasa zaidi katika ulimwengu wa Kiislamu. Story yenyewe inamhusu binti ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana, hasa kutokana na yeye kujiingiza katika masuala ya fashion, masuala ya mitindo. Anaitwa Halima Aden. Huyu binti ni binti ambaye amejizolea umaarufu mkubwa zaidi duniani kutokana na kile ambacho yeye alikifanya. Amekuwa ni binti ambaye kwanza ndio binti wa kwanza wa Kiislamu kuingia kwenye majarida mengi ya kimitindo ya Marekani na duniani kwa ujumla. Na utofauti wake ulikuja kwa sababu pamoja na mitindo yake, moja alichokuwa anafanya hicho kitu ni kuhusiana na yeye kunasibisha mitindo na kukakaa kidogo kwenye ule Uislamu. Mwanamitindo huyo amewahi kutangazwa katika majarida ya urembo ya kimataifa kama British Vogue, Vogue Arab na mengine. Akiandika kwenye mtandao wake wa Instagram alisema virusi vya janga la corona vimempa fursa ya kufikiria tena kuhusu maadili yake kama mwanamke wa Kiislamu. Amesema kuwa Muislamu ni safari ndefu yenye kupanda na kushuka, alisema Halima Aden. Akizungumzia kukubali kazi za wanamitindo ambayo ilienda kinyume na maadili ya dini yake, alisema anaweza kuwa kujilaumu kwa kujifikiria zaidi kuliko kile hasa ambacho kilikuwa hatarini. Aliongeza kuwa tatizo lilianza kuwa na ukosefu wa wanawake wa Kiislamu wana mitindo ndani ya tasnia hiyo ambayo anaweza kuelewa umuhimu wake wa kuvaa hijabu. Halima Aden aliungwa mkono katika mtandao wa kijamii kutoka kwa kina dada mbalimbali wa mitindo akiwemo pia mwanamuziki maarufu Rihanna. Halima Aden alizaliwa katika kambi ya wakimbizi nchini Kenya na wazazi wa Somali kabla ya kuhamia Marekani akiwa na umri wa miaka 6. Alitambuliwa na shirika la mitindo la kimataifa la IMG Models akiwa na umri wa miaka 18 baada ya kushiriki shindano la urembo Marekani Miss Minnesota ambako alifika nusu fainali. Alikuwa mwanamke wa kwanza mweusi kuvaa hijabu katika shindano la urembo na ndani ya kipindi kifupi akawa maarufu kwa mavazi yake ya kipekee katika vipindi maarufu vya fasheni duniani vya kila wiki. Ameendelea hadi kuwa nyota katika kampeni za maonesho ya urembo wa kampuni ya Fenty ya Rihanna na Yeezy ya Kanye. Katika simulizi yake ya Instagram alimsifu Rihanna kwa kumruhusu kuvaa hijabu wakati akiwa kazini. Anasema mara nyingi alihatarisha dini yake kama sehemu ya kazi yake, ikiwemo kukosa kusali kwa muda stahiki kulingana na dini ya Kiislamu au kukubali kufanya maonesho ya urembo bila kuvaa hijabu, hata kutumia kitu kingine kufunika kichwa chake. Aliongeza kuwa alianza kulia akiwa kwenye chumba chake baada ya kumaliza kufanya video ya kampeni, kutozungumza kuhusu kile anachohisi yeye ni sawa. Ukweli ni kwamba sikuwa sawa kabisa, ameandika kwenye mtandao wake wa Instagram. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Halima Aden ameandika na ameonyesha pia kipande cha video ya moja kati ya interview zake ambazo alifanya na Al Jazeera leo, ambazo akionekana akimuonesha mama yake mikazi alizokuwa anafanya, kama kuna muda ambao alikuwa anajutia na vitu kama hivyo. So tumwombee dua sana binti huyu wa Kiislam ambaye amekuwa yeye binafsi akionyesha kwamba ametambua kosa, kwamba kile ambacho alikuwa anakifanya kinaenda tofauti na maadili ya dini yetu tukufu ya Kiislam. So tumwombee dua ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kumbakisha kwenye dini yetu tukufu ya Kiislam na kufuata pia mila zake. Hii ni Abuu Jdawi Online TV.